Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka niambie Suluhu popote yako.
Juzi
Ukweli venye memba ametoka hapa kwa floor. Huwezi pimanisha Mtanzania na Mkenya. Kwa sababu ukiangalia Mkenya hata mavazi yake iko sawa, huwezi pimanisha na Mtanzania. Mimi nataka niambie Watanzania, mmesema mzuri, hamtaki kufuata mienendo zetu. Hata sisi pia hatutaki kufuata mienendo zenyu kwa sababu hatuoni kitu mmetushinda nayo. Kitu yenye Watanzania mmetushinda nayo, wako na vilema wengi. Kitu ya pili ni udikteta, hatuwezi ongea.
Shoga.
Kitu ya tatu, wanajua wasichana hao wanajua tu mambo ya mapenzi peke yao na kuongea mingi na uchawi na madawa mingi ndio wanatushinda nayo. Lakini kimaendeleo, hata ukiangalia watu wametulinda hapa Kenya, ma KDF, maskari jela, huwezi pimanisha na Tanzania. Ukiangalia watu wenye sasa, nataka niwaulize swali, unaweza pimanisha Edwin Sifuna na mbunge wa Tanzania? Unaweza pimanisha wale vijana waliuliwa wakienda kwa bunge?
Babu Owino hapo na mbunge, sema babu pia hapo.
Unaweza pimanisha vijana kama hao? Mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, mmesema mtaki mambo zetu, hata sisi tunataka tuwaambie hivi, ikifika Disemba endeni mfanye show kwenyu, msikuje hapa Kenya. Hapa Kenya pia tuko na wasanii, na mimi nataka niambie wa Kenya, redio za Kenya naonanga mnapiga wimbo za Diamond, za wakina Alikiba, mnawacha nyimbo za Wakenya za wakina Willy Paul. Kutoka leo mkipiga wimbo za Watanzania, hizo radio tunafunga.
Nataka Priscinda hapo.
Waweke president ndo tunasikia, na Mongizi ndo tunasikia, na Kativoi peke yake.
Jakadala. Ndio. Odongo swaga swaga. Odongo swaga swaga.
Nataka kuambia hivi, Tanzania ukiangalia Wakenya sisi tuko mbele. Kwa sababu gani? Unajua sisi Wakenya kama kitu ni mbaya, tunatoka nje tunajifaitia, lakini Mtanzania amekubali akufie ndani ya nyumba, hawezi ongea, akiongea anashikwa. Mimi nataka niwaambie sisi, huyo jamaa anaitwa Boni Mwangi alienda kotini kwenda si guni. Guni ndo anaenda kushikwa. Unashikaje kijana mwenye ameenda kusikiza tu kesi? Alafu mtu anakuja hapa kwa floor anasema ati Suluhu alifanya kitu ya maana. Mimi hata najua William Samoei ni dikteta hapa Kenya, lakini William Samoei hawezi fanya kitendo kama hii, hawezi kwenda kuchukua mtu mwenye ametoka kwa country nyingine akuje ashike mtu hapa ampige amtoche, alafu amweke kwa gari ampeleke hospitali. Mimi nataka niwaambie Tanzania, kujeni kesho mbebe hao vilema wenyu na mamaidi wenyu murudishe kwenyu. Hata sisi hapa Kenya tuko na watu wenye wanaweza fanyia Wakenya kazi, tuko na wasichana wetu wenye wanaweza fanya kazi. Unapata Mtanzania ako kazi na Mkenya yeye ameparara kwa mlango hawezi pata kazi. Wewe unapata ati sasa Suluhu anasema sisi, mimi ndio sijaenda shule sana, lakini ukiniweka na mbunge wa Tanzania huwezi nipimanisha na mbunge wa Tanzania. Ushaona bunge gani yenye watu wanaongea Kiswahili tupu? Hakuna kizungu, hakuna, hawezi ongea kizungu. Hata president mwenyewe hawezi ongea, hata Jacaranda hapa wanasemanga sisi ni machokora, lakini umeona venye Onura anaongea kizungu na Nuru hajaenda shule, alienda taka angalia tu hivi na akatoka, na anaongea kizungu safi. Mimi nataka niwaambie Tanzania, kaeni kwenyu, sisi pia tukue kwetu. Sisi vijana wetu ni watu wamesoma hali ya juu.
Kama usiku maneno amesema mpaka kizungu.
Kama usiku wa manane amesoma naongea kizungu na naongea Kiarabu ama ni aje?
Kiarabu hivyo. Lakini Priscinda anarudi hapo kwa Priscinda.
Oh.
Priscinda Odongo Swaga na Musa Jakadala.
Nikimalizia Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya, sisi tutaki kutumika na country zingine vibaya, na sisi tuwezi kubali ati president mwingine anakuja kutupanga hapa Kenya. Sisi tunapangwa na Wakenya wenyewe. Sisi hapa Kenya unapata vijana wetu wamesoma, lakini kazi hawana. Unapata Mtanzania anakuja hapa anapatiwa kazi, hiyo hatutakubali. William Samoei kutoka leo tutaanza kutembea door to door. Tukipata wewe ni Mtanzania uko kazi, tunakuweka unaenda kwenu.
Kwa sababu sisi tuwezi kubali watu wanatoka kwa country nyingine, sisi wamekaa hapa, tumeshawapatia kazi, bado wanaongea mbaya. Mimi nataka niambie Tanzania, kila mtu akae kwao. Asanteni.
Hizo dakika tatu kutumia vizuri.
Okay, silent.
Spika,
Order wewe.
Bwana Spika, jana nilikuwa nafuatilia bunge la taifa la Tanzania, Jamhuri ya Tanzania, na wabunge wa taifa hilo waliongea mambo mengi sana kuhusu Kenya, wakaongea sana kuhusu nchi yetu ya Kenya.
Ngano dwaro geno en mowuo mambele to pok omiye namba. Ng'ani. Ba speaker, speaker, fuata namba venye imekuwa, mtu asikupange.
Na Mheshimiwa Spika, nataka nikubaliane na wao kwa mambo fulani na mambo mengine hatutakubaliana na wao.
Anga neno geno special sana.
Katika historia ya Kenya, Bwana Spika, Tanzania walipata uhuru mwaka wa 1961 na sisi Kenya tukapata uhuru mwaka wa 63.
Ne, speaker. Ine
Kwa hivyo wako mbele kwa kupata uhuru kabla ya Kenya kupata uhuru, Mr.
namba mikal ng'ato kik ng'isi gi gari to dwaro miyo namba.
Speaker.
Wan be wabiro ka court.
Hapo tumekubaliana.
Ng'ano ohero ga digital ji.
Na ukikuja upande wa demokrasia na ujamii, Watanzania walikuwa na ujamii bora ambao ulianzishwa na Mwalimu Nyerere katika nchi hiyo, Mheshimiwa Bwana Spika, ambapo tunakubaliana nao sana.
Ohero ga digital ji gana sisi wamenyo. Ng'a jaduong' cha. Wabiro pango biro ka bwana. En obiro sana odwaro ng'ano Yani kia wuoyo.
Kenya tumechukua muda sana hadi wakati wa leo hatujakuwa na ujamaa bora katika kabila za nchi yetu ya Kenya.
Kichen gi gari.
Lakini nataka kuelezea wabunge kutoka Tanzania kwamba Kenya kiuchumi na kimasomo tuko mbele yao. Mheshimiwa Spika, hata vile ambapo walifukuza Wakenya wetu kutoka pale, mimi nataka kuunga mkono kwa jambo hilo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika? Nchi ya Tanzania ni nchi huru, ni jamhuri ya demokrasia, ni jamhuri ya Tanzania ambayo imepata uhuru wake. Vile vile Kenya walipata uhuru wake, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo nchi ya Tanzania inastahili kuheshimiwa jinsi ambavyo Kenya wanastahili kuheshimika, Mr. Speaker. Kwa hivyo wale wa Kenya ambao walitoka nchi hii wakienda nchi nyingine ya Tanzania kwenda kusumbua na kuleta usumbufu ambao ustahili, kwenda kusumbua mambo ambayo ilikuwa inaendelea katika nchi hiyo, Mheshimiwa Spika, haistahili kupitia kwa demokrasia ya nchi teule, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mtu yeyote akitoka nchi nyingine aingie hapa Kenya asumbue ama aingiliane na demokrasia yetu na katiba yetu. Sisi kama Wakenya tuko na haki na uhuru wa kuhakikisha kwamba hatumkubali kufanya mambo ambayo anataka kufanya katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo Mama Suluhu alikuwa na haki kikatiba, katiba ya Tanzania, kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anatoka nchi yao kuingia kusumbua nchi yao. Mheshimiwa.
Point of correction, mwalimu.
Mr. Speaker, nataka correct mwalimu nikisema kwamba yule mwanaharakati ambao walitoka hapa akina Mwangi, Mwangi alikuwa kwa hoteli. Amengoja kesho yake aende asikize nini kwa court. Mr. Speaker, Martha Karua yeye ni judge, yeye ni lawyer. Alikuwa anaenda kusikiza yale ambayo imewekelewa na Tundu Lissu. Katika kotini, Mr. Speaker, hakuna kusumbua, huko ni kusikiza. Sasa mwalimu akisema Wakenya walikuwa wameenda kusumbua, anapotosha hii bunge, Mr. Speaker.
Asante. Asante Bwana Spika.
Respond in 1 minute.
Mheshimiwa Spika, jinsi ambavyo wewe mwenyewe utaona, it doesn't matter the way mwenyewe utaona, lakini mimi nataka kuelezea kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko na uhuru wake, na ilikuwa na sababu ni kwa nini haiwakubali hawa watu wa Kenya ambao waliingia pale. Nipeane mfano, Mheshimiwa Spika.
Point, mwalimu. One more point of order, alafu hakuna mwingine. Point of information.
I don't know. Okay.
Yunga beki kizungu. Haya.
Asanteni. Asante sana.
Wewe ni mtu ong'ondo were.
Asanteni sana. Mimi ni chief whip. Nataka kusaidia huyu memba mwenzangu. Kuna yule ambaye amesema ya kwamba Martha Karua angeenda pale kotini na kusikiza.
Ng'ano dongo mere.
Martha Karua ni mwanasheria. She is a lawyer. So she was going to act in so, yani in trying to
Order, Mr.
protect.
Wewe mjaluo anajua kizungu, mtulie, mpango.
No, Martha Karua Martha Karua is a lawyer.
Bwana, hiyo kizungu peleka kwako.
Martha Karua is a lawyer who is known, and she is allowed to practice in East Africa. She even represented Nani, the opposition leader, Besigye, in Uganda. So, Martha Karua hakuwa anaenda pale kusikiza. No, alikuwa anaenda ku practice, ku protect yule Tundu Lissu.
Haya, thank you member.
Asante Mheshimiwa Spika.
Haya, mwalimu in one minute.
Nikimalizia, nataka tuelewane.
Umalizie kabisa one minute.
Kwa nini David Maraga hakufukuzwa Tanzania? Weka chini, we kama ni Mkenya mzalendo, wewe unapenda kufuata haki na katiba ya nchi yako na nchi zingine. Ni kwa nini wale wa Kenya ambao walienda Tanzania hawakufukuzwa akiwemo wakili David Maraga, Mr. Speaker? Kwa hivyo wao walikuwa na sababu ni kwa nini walifukuzwa Tanzania. Wewe hata kama ni msomi kiasi gani, usipeleke ujinga wako katika nchi zingine ambazo ni nchi huru. Tuelewane vizuri, usipeleke ujinga wako in the name kwamba ati wewe umesoma unapeleka katika nchi nyingine. Nchi ya Tanzania ni nchi huru ambayo inajitawala, iko na kiongozi na iko na katiba yake. Kwa hivyo hakuna vile Boniface Mwangi na kina Martha Karua in the name kwamba watu wao wamesoma kupeleka ujinga katika nchi nyingine. Tanzania walikuwa na sababu yoyote ya kufukuza Wakenya kutoka katika hiyo nchi. Hiyo ujinga ambao wanafanyia hapa Kenya wafanyie hapa Kenya. Na tutang'ang'ana wao hapa Kenya, Mr. Speaker. Lakini kupeleka ujinga wao katika nchi nyingine, we cannot allow that one. Nchi ya Tanzania iko na katiba na iko na parliament yake. Wako na bunge ambao ni bunge ambayo inaheshimiwa, Mr. Speaker. Kwa hivyo we can't allow such a kind of people to go in other countries wapeleke ujinga huko nchi yao, Mr. Speaker. Kwa hivyo let us agree on that one kwamba wakina Karua, wakina Boniface Mwangi waache ujinga wao kupeleka katika nchi zingine, Mr. Speaker.
Haya, haya. Honorable members.